Tupate baraka zenu hata kwa huku kuwakosea. Lakini hivi sasa Sheikh Shaban kwa makamu yake sithubutu kumpa maiki mimi, na Haji Lutu ulitaka kufanya vibaya, umenionyesha ishara ya kwamba tumpe maiki kienyeji yenyeji. Huyu ni mwanawazuoni mkubwa sana katika zama zetu hizi, ni mwanawachuoni mkubwa. Litutosha kwamba lile la mufti wetu wa Tanzania kumfanya awe ni mshauri wa baraza la ulama. Baraza la ulama mwenyekiti ni mwenyewe mzee mufti, lakini mufti ameona kwamba huyu awe ni mshauri wa baraza hilo, cheo ambacho hata kwenye katiba hakipo. Mufti ameona kiwepo, yani awepo mtu wa aina hiyo, akiwa yeye mzee ni mwenyekiti wa baraza hilo. Hekima alizonazo Sheikh Shaban, na mimi kwa historia niliyokuwa nayo, alichaguzwa Sheikh Shaban kati ya kuwa shekhe wa mkoa na kuwa katika mjumbe wa baraza la ulama. Yeye mwenyewe akachagua kuwa awe shekhe wa mkoa, awatumikie watu wa Arusha. Sasa wakaona mbona tunamkosa huku kwenye baraza la ulama, tumchomekee. Akachomekewa cheo kingine, akachomekewa kwamba akaambiwa sasa wewe basi utakuwa mshauri wetu, ndio mshauri wao, na baraza linakwenda vizuri. Ameshauri nchi inakwenda vizuri, tuko vizuri. Juzi tukio limeandaliwa kama wiki moja hivi sana, sisi tulikukuruka na tukio lile kama siku mbili tu, lakini uwanja ulijaa. Si Ramadhani, wenzetu wanaujaza ule uwanja mwezi wa Ramadhani, na maandalizi yanakuwa mwezi mzima au miezi kama mingapi hivi. Lakini si juzi, kwa hekima zao wazee hawa tumeujaza ule uwanja kwa siku mbili. Sijui ingelikuwa ni wiki moja hivi au wiki mbili, ungefurika mpaka wengine wakakaa kwenye shamba la bibi kule kule kwenye ule uwanja wa watu wa Simba ule, si unaujua ule wa kule nyuma ule, wangefurika wengine wakakaa mpaka kule. Lakini ni hekima zao wazee, na sisi tunampenda sana Sheikh Shaban, anatufurahisha kweli kweli, lakini ana udhuru, anataka kuondoka. Sasa sisi hatumruhusu mpaka azishike hizi maiki, atuachie jambo hapa ambalo tutaishi nalo mwaka. Bwana, ni muda mrefu sana kuja kukutana tena mwaka mwingine hapa, na inshallah Haji Lutu tunakuomba uendelee kumwalika Sheikh, umwalike tangia leo ahudhurie mwaka kesho inshallah. Yaani leo hii umpe mwaliko aondoke nao Arusha. Alihamaki sana katika mazungumzo yake siku ile, akazungumza kweli kweli. Mimi nikapata wasiwasi, kuna mtu nilikuwa nimekaa naye akaniambia, mzee anaaga nini huyu? Nikamwambia huyu haagi, hebu ngoja tumwambie mwenyewe. Tukamwambia, asema siagi, nipo. Na kweli yupo. Ulikuwa hapo eh? Akasema bado nipo. Na kweli yupo. Na inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie umri, ampe umri wenye afya njema, tuzidi kunufaika naye. Sheikh Rajab Kiungiza, wewe ndio mwenye makamu ya kumnyanyua mzee, kwa sababu wewe ni kadhi wa mkoa wetu wa Arusha, na yeye kwa imani yangu na fikra zangu ndio bosi wako. Sasa bila shaka mpe maiki hizi ili azungumze nasi inshallah.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Naam, hujakosea, ni kweli Sheikh Shaabani kama Sheikh wa mkoa, mbali na cheo kikubwa cha makao makuu katika mkoa, yeye ndiye bosi wangu. Ukitazama katiba ya BAKWATA, yeye ni senior namba 1, alafu kadhi ni senior namba 2. Hivyo hivyo kwenye wilaya na hata taifa, mufti ni senior namba 1, chief kadhi ni senior namba 2. Na ndio maana shekhe, ukiangalia mufti akisafiri, ofisi anamwachia senior namba 2 ambaye ni kadhi wake. Lakini kwa sasa, kwa sababu kadhi mkuu ni mgonjwa na umri umekwenda, anakuwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko ambaye yeye ni chief kadhi msaidizi. Baada ya hayo, nisirefushe muda kwa sababu Sababu ya shekhe kuomba, tuna majambo kesho asubuhi Arusha, na watu ni sisi hawa hawa tuliokuja huku, basi ndio maana shekhe akimaliza kama alivyoomba ili turuhusiwe. Sasa mimi nisichukue muda wake wa yeye kuzungumza. Muadham, baraka yetu, shekhe letu, kipoozeo cha mioyo yetu, Sheikh Shaban bin Juma Abdallah, shekhe mkuu wa mkoa wa Arusha, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislam, hakika ya jambo limekamilika, hasa vile ambavyo kiongozi wetu mkubwa Sheikh Samir amezungumza mengi yanayohusu wakati tulionao, na shekhe letu Kisisi ndiye aliyechokoza jambo hilo, limeungwa mkono ni mtu mkubwa, tuondokeni nalo. Hili ni jambo sisi kama Watanzania ni haki yetu sisi Waislamu hilo kulilalamikia na kuiambia serikali isizungumzie habari ya amani, habari ya uadilifu, habari ya maadili, alafu njia zile za kupata amani, uadilifu hawazifuati, itakuwa ni mzaha. Tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabasi. Itakuwa ni maneno tu. Na sisi Waislamu katika uzito wa wetu kama Waislamu ni kutoona jambo alafu tukaacha kushauri. Na sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa, kwa mapenzi na nchi yetu na viongozi wetu, tunayo haki ya kushauri. Tusiposhauri sisi tutajidhulumu, na wao ambao hatuwashauri pia tutakuwa tumewadhulumu. Kwa hiyo kila jambo lina masharti yake, lina kanuni zake, ili tupate amani, tusiwe na majambazi. Ni dini kupewa nafasi ya kikweli, sio nafasi ya mchezo mchezo tu kwamba tunapenda watu wa dini, watu wa dini tunawapenda sana, lakini alafu unawabana katika kuweza kuelekeza dini, huo ni mzaha. Lakini mashehe zetu wametutajia hapa. Sasa ni juu letu sisi sote, kila mmoja achukue mchango wa kulilalamikia hili na tushauri, wala sio kama wenzetu ambapo wao hawashauri, huwa wanataka. Serikali ni kitu cha juu sana, huwa kinataka kushauriwa. Kwenye hili wamekosea. Watoto wakianza hiyo chekechea mpaka darasa la 7, Ni wangapi, ni watoto wangapi wanaoshindwa ni kwenda huko sekondari? Wengi. Wakimaliza hapo kwenye sekondari kwenda chuoni wanaachwa wengi. Sasa ile dhana ya kwamba serikali haina dini, wasije wakafikia mahala wakawatutengenezea watu wasiokuwa na dini, kwa sababu akitoka chekechea hakupata nafasi ya kwenda kusoma madrasa, alafu akaenda huko sekondari hakupata nafasi ya kwenda madrasa. Mtoto mchanga wa darasa la 7 amefaulu, umuondoe hapa ende akasome Mtwara, wa Mtwara apelekwe Bukoba, mtoto mchanga, maana miaka 7 akiwa ametoka darasa la 7 ndio ende form 1, ni mchanga. Alafu huko hana baba hana mama, alafu kwa bahati mbaya alelewe ni mtu asiyekuwa na maadili, akilawitiwa yeye haoni chochote, bali yeye mwenyewe pia anaweza hata kuwalawiti. Alafu nasema tunataka maadili, tunataka watu safi, tukufanye. Kwa hiyo hiki ni kilio kikubwa. Shekhe Kisisi ametuelekeza, Shekhe Samir ametuelekeza, sisi wa ngazi yetu na sisi sote ni kupiga kelele, tulalamike, tuwalalamikie mabalozi, tuwalalamikie wenye viti wetu wa mitaa, tuwalalamikie watu wetu wa ngazi za wilaya mpaka za mkoa mpaka za kitaifa, ili nchi iwe salama na amani. Ni jambo la kusikitisha, utasikia mathalan, napigia mfano na ni jambo limetangazwa, mtu ni ofisa katika ngazi ya mkoa, yeye na wataalamu wake wanakaa wanaandikia mradi, wanaiandikia serikali kwamba sisi tunahitaji kadhaa, pesa kiasi kadhaa, ili tujenge kisima au tujenge shule au kadhaa au hospitali. Serikali kuu inatoa fungu hilo, anakabidhiwa yule yule aliyeandika kwamba anazihitaji hizo pesa, lakini zinakaa mpaka unapita muda wa matumizi, na zikipitiwa ni matumizi, muda ukimalizika anatakiwa azirudishe, anazirudisha kweli. Alafu watu bado wanahitaji hospitali, wanahitaji maji, wanahitaji shule, wanahitaji gari. Unadhania mtu huyu lao ingelikuwa amepitia madrasa angeliweza kufanya jambo la kitoto namna hiyo? Lakini usipopita madrasa unaendelea kuwa mtoto hata ukiwa waziri, hata ukiwa afisa wa mkoa. Sasa ili tuwakose watu wa sampuli namna hiyo katika kuiendesha nchi yetu, lazima serikali ituachie watu wetu, na hilo tuombe na tuishauri serikali kuanzia kila mwananchi kwa ngazi yake aliyonayo. Haya maneno ni yaliyosemwa ni mashekhe hawa wawili yanaliza, kwa sababu watoto wa darasa la 7 ambao hawakwenda sekondari tunabaki nao hapa hapa Baura, tunawafanyaje? Labda tufanye ujanja tu, tuwaachie watoto wachague hao wanaowataka, kifika darasa la 7 wakiwaacha ndio tuwapeleke madrasa. Kwa kweli Hali ni mbaya sana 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 sana, mbaya sana. Katika hali kama hiyo, si ajabu tukaja tukampata waziri shoga, tukampata rais shoga. Mungu atulinde na asitupatie rais shoga, atulinde na kuwa na waziri shoga, mbunge shoga. Kila mtu anaweza kuwa hana akili, lakini shoga hana hata tone. Yuko doktor mmoja kule Misri wa kike, siku hiyo anakwenda kwa shekhe, anamwambia shekhe, kwenye dini ya Uislamu kunasema kwamba mwanamke ana nusu akili, mwanamume ana nusu, ana akili kamili. Lakini je, mimi hapa kiasi nilichofikia na wanawake wenzangu, mimi ni profesa, naweza kuendesha ndege, mimi ni profesa, naweza kuweka mipango ya watu wa Misri wakapata uchumi. Bado tu fikra ya hadithi ya Mtume Muhammad kwamba mwanamke ni nusu ya akili, bado unaiamini shekhe? Shekhe yule akamwambia, walioambiwa kwamba akili yao ni nusu ni wale wanawake wa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama nyinyi wa sasa hivi na wewe profesa, nyinyi hamna akili kabisa. Akashtuka. Amba haya unashtuka vipi? Ni akili ya vipi hamjaona mwanamume akachezeshwa kwenye steji uchi, nyinyi mnachezeshwa uchi? Na umefurahi kabisa, unakwenda kucheza mbele ya watu uchi, alafu wewe unataka ujifanye una nusu ya akili, wewe huna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dini inapigwa vita kwa namna nyingi. Natakiwa tuchangamke na tuwe na maarifa. Hivi ni vita, lakini ni vita vinahitaji akili na ilmu, na ahlu sunnati wal jamaa wanao uwezo wa kuingia katika vita hivyo pasi na kumwagwa damu, pasi na kuvunjwa nyumba, wala kwenda kuvunja kituo cha polisi, wala kuweka mgomo. Ni serikali tuiambie kwa namna kama hii mnatengeneza bomu msiloliweza kuja kulifyatua. Mimi naona na mimi niseme hivyo kwa sababu maneno mazito kama haya ukiacha akiyasema mwingine yanapeperuka yanakwenda, lakini hapana shaka yakitiliwa mkazo ni kwenye hadhara hii kwenye hadhara hii amesemwa ni watu watatu, alafu ametiliwa mkazo, alafu na hadhara nyingine na hadhara nyingine. Sisi wananchi tutafungukiwa namna ya kuweza kuishauri serikali kuanzia ngazi ya balozi mpaka watendaji wetu wajue kwamba kuna jambo hili ni kero. Baada ya hayo, sisi nyinyi wasomi wa nahau mna hukumu za matamko kwamba hili ni marfu, hili ni mansub, hili ni mawquf kwenye upande wa tajwidi, cha tajwidi, hii ni wakfu na vitu vya namna hiyo. Inahusu misho ya matamko, lakini hukumu hiyo hiyo inazihusu nyoyo. Kwenye nyoyo kuna rafu, kuna nasb, kuna na khafu na kuna na wakfu. Mimi nitazungumzia hilo kwa hizi dakika ambazo Tutakuwa nazo insha Allahu taala. Kama nilivyosema, ni kuna raf'un, kuna na fathun, na kuna na khafdhun, na kuna na waqfun. Sio rafi ile ya jaa zaidun, zaidun fa'ilun marfu'un, si rafi ile wala si khafdhi hiyo. Hapa ni fathul qalb, fathul qalbi fi ridha anillah, kufunguliwa moyo kuko katika kumridhia Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa khafdhul qalbi fi al-ishtighali bighairi llahi ta'ala, ambapo khafdhi ni kuinamishwa, ni kutiwa kasra. Kwa hiyo khafdhi hapa, khafdhu sio khafdhi ile ya jar, ni khafdhi ya moyo kuinamishwa. Khafdhul qalbi fi al-ishtighali bighairi llah, kumo katika kushughulika na asiye Mungu. Na waqfu alqalbi fi alghaflati anillah, ni wakfu ile, sio ile ya Shekhe Chende ya ihdina sirata almustaqim, si wakfu ile, ni waqfu alqalbi, moyo umesimama, na hilo liko fil ghaflati anillah, kughafilika na Mungu, hujui kabisa kama Mungu yupo. Kwa hiyo ukijua kama hujui kama Mungu yupo, ndipo unazini, mwizi, jeuri, kibri, huna maana yoyote, unavuta bangi. Faalamatu rafi ay rafi alqalb fi thalathati ashya, alama ya kwamba moyo ni marfuu, umenyanyuliwa, ni katika vitu vitatu. Kwanza, wujudul muwafaqa, kupatikana muwafaka ndani ya moyo wako, kupatana na yaliyoelekezwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa faqdul mukhalafa, na ndani ya moyo wako pasipatikani kukhalifu lililoelekezwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dawamu shauqi, na kudumu kuwa na hamu na kutekeleza amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika hali hizo tatu moyo utakuwa ni marfuu, si marfuun bi dhammatin dhahira au muqaddara. Wa alamatu lfathi thalathatu ashya, alama ya kwamba moyo umefunuliwa ni vitu vitatu. Cha kwanza ni atawakkulu, kumtegemea Mungu subhanahu wa ta'ala, wasidqu, na ukweli, waliyaqin, na kuwa na yaqini juu ya maelekezo yaliyotolewa. Baada ya kifo kutakuwa na kuhesabiwa, kutakuwa na pepo, kutakuwa na moto. Uwe na yaqini juu ya maelezo haya ya dini yote uliyowahi kuyasikia. Wa alamatu lkhafdhi thalathatu ashya, Na alama ya khafd ni vitu vitatu. Cha kwanza ni al-ujubu, kujiona kwamba wewe unatosha zaidi kuliko mwingine, unafaa zaidi kuliko mtu mwingine. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Kuna mwingine amehadalika mpaka hata akivaa anataka aone kwamba amevaa nguo nzuri, anapendeza zaidi kuliko mtu mwingine. Ukitushinda katika kuvaa nguo nzuri ndio nini sasa? Wal-ujub wariyau, na ria, kulifanya jambo umeelekezwa ni Mungu, lakini wewe una mahitaji mengine, wala si kwamba unamridhia Mungu, unamridhisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Wal hirsu, na kuwa na pupa na ulimwengu mpaka hupati hata nafasi ya kumwabudu Mungu. Wa alamatul waqfi thalathatu ashya, na alama ya kwamba moyo umesitishwa ni vitu vitatu. Cha kwanza, zawalu halawati taa, kuondoka katika moyo wako utamu wa taa kabisa. Husikii raha kuswali, huoni utamu kusoma Qur'ani, huoni ladha kumsabihi Mungu. Wa hinaidhin falbabu mughlaqun kama qultu anifan. Linalotarajiwa kwa Muislamu ni kusikia ladha kwenye vitu vitatu kama nilivyovisema mchana, fi sala, mpaka unaona tabu. Na hapana shaka sisi tunaoswali swali kwa mazoea tulionayo, mpaka siku moja hukuswali adhuhuri hujisikii vizuri, unaona kama kuna kitu kimepungua pungua hivi katika maisha yako. Jizoeshe mpaka ufikie hapo, mpaka uisikie ladha swala, utakuwa umenadi sada. Zawalu halawati taa, ukijisikia kwamba huoni ladha kwenye taa, huoni ladha kwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni dalili ya kwamba moyo umesimamishwa. Wa adamu mararati almasiya, na kukosekana kuona uchungu maasia. Unazini unasikia raha, unakunywa tembo unasikia raha, unaiba unasikia utamu. Maasia kwako hayana uchungu wowote. Hiyo ni dalili ya kwamba moyo ni maukufu. Waltibasul halal, na kutatiza halali. Halali huijui ni ipi, ni hii ama hii. Na Bwana Mtume anasema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun. Wewe hujui kwamba hili ni halali, hii ni haramu. Hiyo ni dalili juu ya kwamba moyo umesimamishwa. Sasa njia na kinga ni ile aliyesema Ibnu Ataillahi As-Sakandari aliposema, la tashab man la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Ndiyo kinga. Usisuhubiane na mtu ambaye hali yake haikunyanyui, maneno yake hayakufahamishi kuwepo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu namna hii kwako ni hatari, ni sumu.
Na alhamdulillah, wazazi wetu waliowapeleka maustadhi wetu kwenda kusoma Qur'ani, na sisi tukawa tunasimama kama hivi tunasema sema, wametuonyesha watu wa kwenda kukaa nao na wakatufanya tuko hivi, na sisi nasi kazi hiyo tuifanye. Tuwapelekeni watoto wetu tunaowalea kwa watu ambao hali za walezi hao zitawapeleka kwa Mungu, maneno yatawafahamisha kupatikana kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Abbas katika kikao pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimuuliza Bwana Mtume masahaba, ayu julasaina khair ya Rasulallah, katika watu ambao tukae nao na ni bora safi kwetu sisi ni kina nani? Bwana Mtume akawaambia, man dhakkarakumullaha ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu waraghabakum fil akhirati amaluhu. Huyu ndiye mtu wa kukaa naye, hali yake inakuonyesha uweje na wewe, maneno yake yanakufahamisha nini. Wajuzi wanaomjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashekhe zetu wakubwa kina Sheikh Muhammad Ayub na wenzake, watu hirimu yake waliokuwa wakimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walalimu yuqtada bih walarifu yuhtada bih. Na alhamdulillah kwa kazi hii inayofanyika katika nchi yetu na katika baadhi ya mikoa na wilaya. Kwa upande wa Dodoma wilaya ya Kondoa, kwa upande wa mikoa Tanga. Kazi hii itatubakishia kuwaona watu ambao tunaweza tukawaigiza, maneno yao yanaweza yakatupeleka kwa Mungu. Ni juhudi kubwa hii iliyopo nchi hii katika mitaa hii ya Kondoa. Sisi lazima tuibarikie na tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala raghaba hiyo ya wazazi wa watu wa Kondoa, sio watu wa Kondoa wote, Warangi. Sheikh Kidebe ni Walangi. Fanyeni kazi hiyo, itasaidia nchi. Sheikh Muhammad Ayub siku moja pale Tamta anasema, lau kama si hii Tamta nchi ingelikuwa imekwishauzwa hii. Kazi hii hamwezi mkajua athari yake, lakini hao wanaotaka tusipate nafasi ya kuwasomesha watoto wetu ilmu hii, hili linawakera, linaendeshwa kimaskini maskini, alafu wanatoa pesa nyingi kweli kweli katika kulizuia, lakini mara wanamuona mtu anaabudu Mungu, ana tauhidi na nini. Kwa hiyo kazi hii pamoja na kwamba inakwenda kimaskini maskini, lakini inasumbua kweli kweli na wale ambao hawataki jambo hili. Innal ladhina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha, watatoa, watashindwa. Tupongezane, ni jambo zuri la kusoma Qur'an. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, man alima wa amila wa 'allama fadhalika yud'a fi malakuti samawati adhima. Tujue kwanza kama hivi tulivyo, alafu haitoshi, tutumie ilmu tuliyoipata vile vile inavyosema.
Alafu baada hapo haitoshi, na tufundishe. Kullu minna yud'a fi malakuti samawati adhima. Lakini misingi ya hayo yote ni adab. Bil adabi tunalu rutab, kwa adabu zitapatikana daraja. Watu wamepata adabu, wamepata daraja kwa sababu ya adab. Bil adabi irtafa'u falamma tarakuhu saqatu, kwa adabu watu wameweza kunyanyuka. Watu wakiacha adabu wataanguka chini, tahta hadidil bahaim. Kwa hiyo dini yetu ni akhlaq, ni adabu, ni tulivu na heshima, kuhurumiana, kupendana, kusaidiana, ndiyo dini yetu. Tubakini hapo. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, na mara kwa mara nalisema hili, Uislamu ndiyo karata iliyobaki ndani ya mkono wa ulimwengu. Ni majazi gani? Sijui ni majazi, ni mursala au ni tashbihi na istiara, mtajua. Uislamu ndiyo karata iliyobaki katika mkono wa ulimwengu. Tukiicheza vizuri, ulimwengu utasalimika, utaokoka. Tukikosea namna ya kuicheza karata hii ya Uislamu, watu watakuwa hivyo walivyo na hivyo wanavyotakwa wawe. Lakini ili watu wabaki wanadamu hasa, ajue kuna mama, kuna mtoto, kuna kadha, wawe watu wametolewa kwenye jahilia ile ya mwanzo, wasiende kwenye jahilia mpya. Ni Uislamu ndio uliofanya hivyo. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ulikuja ukakuta jahilia, ukafanya kazi ya kuiondoa jahilia hiyo. Lakini mbele tunakokwenda kuna jahilia mpya. Kinga yake jahilia mpya inayokuja ni Uislamu. Jahilia ya kwanza Sheikh Kisisi hapa ameitajataja, ni mwanamke kutokuwa na thamani. Na ilikuwa hana thamani kwa kiwango gani? Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hiyo ndiyo jahilia ya kule ya mwanzo. Mtu akipewa taarifa kwamba mke wako amezaa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake Mwarabu unambadilika na anakuwa mweusi, anajificha watu wasijue, wasimwambie kwamba mke wako amezaa mtoto wa kike. Litakalotokea, ayumsikuhu ala hunin, atamlea juu ya malezi dhalili ya unyonge, am yadussuhu fi turab, au atamzika mzima mzima. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Uislamu ukafanya kazi kubwa ya kutoa jahilia hiyo, ikawa sasa mwanamke hauliwi tena. Mwanamke ilikuwa ni wakurithiwa, lakini ukaja Uislamu sasa naye anarithi. Uislamu ulikuwa unamfanya kabla ya Uislamu mwanamke haruhusiwi kuchuma. Ukaja Uislamu ukasema lirijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna. Sasa misingi ya sampuli namna hii tuisome, tuitangaze katika hadhara zetu, alafu wabaki hawataki tu. Lakini Sheikh Kadago hapa amemshangaa huyo mzungu aliyesema kwamba kuna kitabu katika vitabu vyangu nikikisoma namuona Mungu. Ni kipi? Anasema ni Qur'an. Lakini bado Jumapili na Jumatatu Anakwenda mahala ambapo sipo pa Mungu. Ndiyo Sheikh Kadago amemshangaa sana mtu huyu. Kwa hiyo ndugu zangu Uislamu, kuna mabadi hayo. Sheikh amesema kwamba Uislamu ndio ulio na misingi ya utu na ubinadamu. Kwa hiyo baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuisafisha jahilia hiyo, mwanamke katika Uislamu akawa ni mama sasa aliyekuzaa. Mwanamke sasa ni dada uliyetoka naye tumbo moja, pale ulipolala wewe kwa mama yako na ndipo alipolala yeye. Mwanamke sasa akawa ni mkweo, ni mama aliyemzaa, mke uliyemuoa, anatakiwa awe na heshima kiasi hicho. Mwanamke sasa akawa ni binti aliyetoka kwenye mgongo wako. Hivyo hiyo ndiyo daraja sasa aliyotolewa kwenye jahilia ile ya zamani akawekwa hapa alipo. Tujitahidini tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusipelekwe kwenye ile jahilia ya huko tunakuambiwa mwanamke na mwanamume hawa ni watu sawa sawa. Na hivi sasa wanasema kwamba lazima ifikie mahala habari ya kwamba huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, huo ni ubaguzi. Litafutwe neno litakalowakusanya wote, mwanamke na mwanamume, akionekana ambaye sijui hata inatafutwa hivyo sasa kwa huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume, ni eti ni ubaguzi. Na kwa umbo la Mwenyezi Mungu alivyoumba ule mwili wa mwanamke wote, tahmilu al-unutha, mpaka nywele zake pia mwanamke tahmilu al-unutha, ngozi yake tahmilu al-unutha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya hivyo ili uweze kulingana sawa na uteketeke wa aliyezaliwa leo, anahitaji mwili kama ule. Hikmatun baligha. Aliyezaliwa leo mtoto mchanga, mimi na wewe na sisi tulioko hapa mbele yetu, mwili huo haulaimiani na yeye, haupatani na yeye. Vitoto vichanga vingekufa vyote kwa sababu vinakutana na jingozi gumu, mwili mgumu kabisa kabisa, hakuna mapaja, hakuna nini kwenye mapaja, kikikaa kinaumia. Alafu huyo unataka awe ni sawa sawa na mwanamume, mpaka linatafutwa jina la kwamba sasa asiitwe mwanamke na wewe nawe usiitwe mwanamume, litafutwe neno sijui hata sijui, la ilaha illa Allah. Wanataka kubadilisha umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii kazi inayofanyika ya tahfidhul Quran, madarisi pamoja na mbinyo tulionao, ndiyo itakayotubakisha lugha ya huyu ni mwanamke ni mwanamke, huyu ni mwanamume ni mwanamume, na kila mmoja ana wadhifa aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ile hali aliyonayo mama katika kuanza mtoto sifuri ya kwanza mpaka kuwa sasa kinatambaa, wadhifa ule mimi siuwezi kiumbile, na wewe huwezi kulala na kijimtoto, mara kimekojoa, mara kimejisaidia, mara kimefanyaje, mara kazi ile ni wadhifa ambao Mwenyezi Mungu ameuweka amana kwa wanawake, si kwa kuwaonea, bali ni watu waweze kuwepo katika ulimwengu. Kwa hiyo tukisomeni vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuvuke kwenye makamati ya Bwana Chande, alafu twende kwenye makamo ya amal, alafu na baada ya pale at-ta'lim, tusome, tutumie, alafu tuwafundishe na watu wengine. Kullu minna fakullu man yataqalladu dhalika insha Allah ta'ala fahuwa adhimun fi malakuti samawati wal ard. Ya kusema ni mengi na ni jambo la ajabu. Sisi tulimuomba Bwana Nuh, Bwana Lut kwamba ikifika kwenye saa 7, 7:30, saa 8 uturuhusu. Mimi nimekuja hapa kwa dhiki kubwa sana. Ninaye mkubwa wangu ambaye ana umri wa kama miaka 92 sasa hivi, na kama naye mwezi mzima hapo nene hospitalini, kila anapotaka kufanyiwa operation imepanda nini pressure, hafanyiki operation. Kwa hiyo kila ninapotoka huwa napata tabu, kwa sababu ana ahadi ya kesho ya kesho, sisikii raha kwenye hadhara zote. Hata hivi ninavyozungumza, kesho asubuhi anatakiwa aonane na daktari wa operation, kama itakuwa imekuwa vizuri, Jumatano afanyiwe operation. Kwa hiyo nikiondoka naye amekuwa kama sijui ni mtoto mdogo wa vipi, miaka 90. Nikiondoka mimi sio babake, lakini nikiondoka anaona tabu kweli kweli, na ukimuona pale useme unaona huyu anaogopa huyu, mimi siondoke. Namfanyia nini? Thumma radadnahu asfala safili, yuko kwenye daraja hilo. Kwa hiyo kuna hilo ndilo ambalo limenishughulisha sana, lakini na huu wito wa hapa nao ni mkubwa. Mimi nimeomba kwamba ikifika saa 8 saa 9 niondoke. Mimi nimepewa nafasi sasa, natakwa mimi nije nishikwe kanzu. Haya, hiyo vipi nami? Sije ikawa na mimi thumma radadnahu asfala safilina, lakini inshallah mapenzi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii kazi tunayoifanya hii inaliliwa ngoa, sio ngoa, inahusudiwa. Ingelikuwa inaliliwa ngoa, ngoa ni ile kuwa mwenzako amepata gari na wewe unatamani upate gari. Mwenzako amepata nyumba nzuri na wewe unatamani upate nyumba nzuri, pasi na kutaka ianguke au ivunjike nyumba ya mwenzako. Huko ndiko kulilia ngoa, ndiyo inaitwa ghibta, si hasad. Sasa jambo hili tulilonalo hawalilii ngoa kwa sababu hawalitaki, wanalihusudi. Tusiache kusomesha Qur'an, tusiache kuitumia Qur'an, tusiache sisi Waislamu lazima tuseme hivyo. Kazi hii tunayoifanya ndiyo iliyo na amani nchi hii kwa mambo yanavyokwenda. Lao sikuwepo watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tarbia tunayoipata kwa waalimu wetu, nchi hii ingelikuwa imekishapasuka. Kwa hiyo sisi ni tiriaq, ni kinga ya maovu ya nchi hii. Tusomeni Qur'an. Alafu wao walioko kwenye vitu kusema hivi wanasema una nini, unashawishi sijui kuna kitu gani wenyewe wanachokizungumza, eh? Unahamasisha, unahamasisha vurugu, unahamasisha vipi? Maneno mazuri kama haya yaliyosemwa ya kutaka wananchi wawe safi, wasiwe waizi, wasiwe majambazi, wasiwe wapuuzi, wasiwe mashoga. Maneno kama haya kuhamasisha, tuwaachie tu hivi hivi? La, lazima tusemeseme kama man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabiqalbihi fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Haya, sasa mimi niliomba ruhusa, lakini bado nataka na unajua sababu yake ni nini? Nyinyi watu wa Kondoa huwa ni wachokozi, mnawachokoza wasemaji. Kumchokoza msemaji ni wewe unaambiwa na huku umepiga kimya unasikiliza, ule ni uchokozi. Anayesema hapati nafasi kabisa, anataka na kujibu tu, anajibu tu, na kujibu naye ni kule kusema tu, ni kule kusema tu, mpaka mtakapoanzisha zogo, yule anazungumza, jamani kaeni huko, jamani, msemaji dakika mbili tu amechoka. Lakini nyinyi wachokozi, Mwenyezi Mungu awaongozee uchokozi huo, muendelee kuwachokoza, mtuchokoze sisi tuliokushasema na watakao Sema baadaye wachokozeni, mtaona mambo yatakavyokuwa insha Allah taala. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadhara hii ni kinga ya upuuzi unaoweza kufanyika humo mitaani. Hadhara hii itatengeneza Baura, itatengeneza Kondoa, itatengeneza mkoa, itatengeneza Tanzania, baadaye itatengeneza dunia. Kazi hadhara hii insha Allah Taala italeta baraka, tuweze kupata watoto wazuri watakaomjua Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenzetu Lut naye pale alipotoa, Mwenyezi Mungu amuongezee, asiende akaone bonde na ufa katika mambo yake. Na haya yote yeye na wenzake na sisi twende tukayakute katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Nimeamua kuyakatisha katisha. Hiki ni kitabu, kuna mambo mengi sana, kuna maudhui nyingi hasa, na kila maudhui ni ndefu ya kutosha. Lakini pamoja na kwamba mnatuchokoza, lakini saa nyingine hamtuwezi, kwa hiyo tuwahurumie, tuwabakishie wenzetu. Sheikh Osmani, umesema maneno ya mafupi sana kuwaasa vijana, sijui wamesikia, sijui bado, maana tuko nao vijana hapa. Mmesikia, mmeambiwa jamani, acheni kuwaigiza hawa, hawafai kuigizwa, mtavurugikiwa, mtachanganyikiwa. Amepigia mfano kwa mfano vitu vingi vyote vya ovyo ovyo. Maalimu hapo ustadhi, kijana wangu Saidi Sefu nani, alafu umeweka unaning'iniza kipuli hapa na kinaitwaje kipuli? Irini kinaning'inia ning'inia hivi, alafu umesuka nywele sijui zipi zile, au umefunga funga vitunguu, mitindo mbalimbali ile ya kipuuzi puuzi, nao ni mwanamume. Haya ndio nini sasa hivi? Hivi anayefanya vile nyinyi mnamuona anapendeza, muone kama ni mpuuzi. Mpuuzi, mwiteni mpuuzi. Kama ni rafiki yako mwambie rafiki yangu hapo sasa umechemsha hapo. Sasa hivi kuna hiyo lugha mbaya kabisa, unaambiwa umeingia choo cha kike. Kwani mle majumbani mwetu, kwani kuna vyoo vya wanaume na vya wanawake? Si vyote tu mvyoo. Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, Mwenyezi Mungu amrehemu, siku moja aliambiwa anataka kwenda kujisaidia, Sheikh, hiki choo hicho si kizuri, njoo ingie hiki. Akasema, ah, jamani, kwani kuna choo kizuri? Salala, kuna choo kizuri. Choo cha kike nkipi? Choo cha kiume nkipi? Vyote mvyoo tu kule majumbani kwetu, choo kimoja tu sisi na watoto wetu na wake zetu, choo ni hicho hicho. Lakini unaambiwa mzee umeingizwa choo cha kike. Maneno ya ovyo ovyo tu, matusi matusi yasiyokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo ukimuona kijana mwenzako amesuka nywele ana kilemba alafu amevaa kijunguo kama cha mwanamke mwanamke, mwambie shekhe, umeingia choo cha kike. Hakuna kitu kibaya kumbe kama uzee. Yuko mzee mmoja Shekhe Kinero, labda mlimsikia Shekhe Kinero, yeye ni miongoni mwa mashekhe wazee kwa wakati huo. Kina Shekhe Muhammad Ayubu ni wadogo, kina Shekhe Suleimani Mbwana ni wadogo, wote ni wadogo. Basi anaweza akaswalisha watu mpaka ikafika katikati, akawaambia jamani, fungueni swala turudie, sansahau. Maana yake jamani, turudie swala, mimi nilikuwa nimesahau. Sasa maneno yake ilikuwa ni ya sampuli namna hiyo ya kizeezee. Na mkiwa mna shekhe ni mzee, alafu mkawa hamkumpa muda, kama vile mwenyewe Kidewe anasema mashekhe sisi hatuwapi muda, lakini mashekhe vijana ndiyo msiwape muda. Lakini shekhe mzee lazima muweke muda, kwa sababu hajijui kabisa. Kwa hiyo hapa sijui, kwanza nilikuwa nasinzia sinzia, hivi sasa usingizi sina kabisa.
Wazee wenzangu walio na miaka 75 na 80 wanajijua kuhusu jambo la usingizi. Akiulala pale mwanzo mwanzo, ukishakatika ikifika saa 8 ndio basi tena maasalam mpaka kesho mchana. Na hapo kwenye mchana akikaa dakika 2 huyo namuona anasinzia. Usiku hakulala, mchana anasinzia. Ndivyo wazee wote walivyo hivyo. Kwa hiyo Sheikh Lutu si vibaya ukasema basi tunakuruhusu. Sheikh Kidebe sema hivyo, tunakuruhusu Sheikh. Asante. Jamani, tusomeni Qur'ani na alafu tuitumie, na hii ni hadhara kama tulivyosema mchana, kila mmoja ataondoka na raha yake hapa. Mwingine hapa raha yake ni kasida amepata, mwingine ni wazee tukuwepo amepata, mwingine ni haya mauidha, mara imezungumzwa hili mara imezungumzwa amepata. Kila mmoja ametoka kwenye ile hali ya kawaida, yuko kwenye hali ya jadhb, roho yake imenyakuliwa na kuondolewa pale alipo kupelekwa mahala pengine ambapo ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiache hadhara hii insha Allah Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba yote yaliyotendeka hapa twende tukayakute katika mizani ya mema yetu, na aliyesababisha jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpe thawab adhaafan mudhaafa. Na sisi nasi hatua tulizozitoka huko tulikotoka mpaka hapa pia nasi adhaafan mudhaafa. Waliosikiliza mazungumzo haya wakafurahi pia nao adhaafan mudhaafa. Wenzetu waliotupikia chakula, mimi huwa sili wali na Sheikh Kiungiza ndiye shahidi, lakini leo nimekula wali mpaka Sheikh Kiungiza anasema, lakini Sheikh unajidunga. Na nikujidunga kwa kusema kweli, hapo nikifika lazima mavidonge na nini na nini, wali mzuri kweli kweli, ambapo wengine nao jadhbu yao ni wali. Amekuja hapa akiupata ule wali ndio asema naam, hadhara ilikuwa safi kabisa. Miongoni mwao na mimi ule wali leo Sheikh Lutu mpaka nimemwambia huyu bwana, wewe umetuita hapa kwenye maulidi alafu mchana mzima ni kula. Tumekuja tumekaa hapa dakika 2 tu tulipokuja asubuhi, tukaletewa maini, nyama za kukaanga na supu ya kuku. Mpaka nikamwambia mwenzangu huyo, ala, haya maandazi ya hapa nini Baura ni hii kuku ndio maandazi nini? Baadaye ndio yakaletwa maandazi. Ikifika mchana tumekula mpaka tumeacha. Kabla hatuja kuingia kwenye maulidi tumeletewa. Sasa nikamuuliza Sheikh Nuh, tumekuja hapa kufanya maulidi, tumekuja kula. Kwa hiyo na mimi nami jazbu yangu nimevutwa, nimetolewa nilipo nikawekwa pengine hapo penye kula hapo. Ndio jazbu yangu. Kwa hiyo nikifika na mimi mwakani hutanikosa, labda niwe nimekufa. Kwa sababu jazbu yangu hiyo. Kwa hiyo leo tumekula sana, na nimalize na kisa kimoja ili tupate kuondoka sasa. Yuko mtu mmoja walikutana na rafiki yake kwenye train, kwenye gari, msafara anakwenda. Anamwambia, kwani bwana unakwenda wapi? Anasema mimi nakwenda Zanzibar. Basi akamwambia, lakini ukienda Zanzibar itabidi ulale pale kwangu, alafu uende Zanzibar kesho. Sawa. Alipofika, yeye ni mwenyeji Dar es Salaam, akampa chakula, lakini kile chakula yule bwana alikuwa analeta kimakosa, analeta bakuli la nyama alafu ndipo akalete mchele. Akienda mpaka akija, bakuli la nyama limemalizika. Anaweka kalimati kwanza, akienda mpaka akija kuleta chai, kalimati zimekwisha. Mwisho akamuuliza, kwani Zanzibar unafuata nini? Anamwambia, mimi bwana nakwenda kule Zanzibar na nimesikia kuna mganga huyo, ukipata dawa zake unakula sana.
Mimi sina hamu ya chakula. Akamwambia sawa, kama ndio hivi, ukienda ukipata hiyo dawa huko usipite tena hapa nyumbani kwangu. Hujapata dawa ni hivi, ukipata usije hapa, pita huko moja kwa moja, nenda zako. Haya, wabillahi tawfiq.
Mwenyezi Mungu akulipe Sheikh Shabani, japo nakatazwa yeye maiki, lakini wakati napeleka peleka Sheikh Shabani hapa Baura hakuna itebo, hakuna meza kuu, lakini sasa ukisema umekula, na mimi nitaka unifichie siri, lakini basi inshallah Mungu atakulipa sana.
Alhamdulillah, inshallah. Sheikh Shaban mzee wetu, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana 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 sana, na hatuna cha kukulipa bali ni kukuambia jazakallahu khaira. Tumwambieni jamani, tumwambie tena, tumwambieni tena. Lakini pia kadhi wetu wa Arusha Sheikh Kiungiza, na yeye naye tumwambie maneno hayo hayo, jazakallahu khaira. Tumwambie tena, tumwambie tena. Sheikh Shabani hutuba yake hatuthubutu kuitolea tawili wala kuifasiri wala kuisema sema, lakini kuna kitu amenigusia na mimi ngoja niwaambie. Na rafiki yangu mmoja anaishi kwenye ughaibuni huko kwenye nchi za wenyewe, kuna story amenipa, naona inafanana na haya aliyozungumza Sheikh Shabani. Anasema kule kwao kuna mahala mtoto mdogo akizaliwa, vile akizaliwa hutakiwi kuuliza kazaliwa mtoto gani, yani wa kiume wa kike. Wenyewe kaida yao ni kwamba aachwe vile vile, watu wasiambiwe ni mtoto wa kiume au wa kike, akuwe mwenyewe atakuja kuchagua awe mwanamume au mwanamke, achague mwenyewe. Hakuna kusema ni mtoto gani aliozaliwa. Hilo huko kuchagua ni yeye ni nani, achague mwenyewe baadaye. Dunia imefika pabaya sana, na ndio watu tunaoona wana maendeleo, wanalegeza masuruali, watoto wetu nao wanalegeza, wanavaa vipuli. Kule kwetu kule Dar es Salaam kuna mtu simtaji, kwanza alianza kutoboa masikio, watu wakashangaa sana, katoboa masikio, masikio yanatobolewaje na mwanamume anatoboa masikio? Akatoboa pua. Sasa Waislamu wakasema anatoboa pua, si bora vile alivyokuwa ametoboa masikio, bora alivyotoboa masikio, sasa pua tena. Sallu ala nabii. Akatoboa sehemu nyingine, si vizuri kusema, mbaya zaidi. Sio vizuri kusema. Watu wakasema huyu ni bora alivyotoboa nini masikio na akatoboa na pua, sio hapo alipotoboa hivi sasa. Sasa wakati mwingine siku nyingine atakuja kutoboa mpaka huku nyuma. Sasa watakuja kusema bora alipotoboa mbele. Kwa hiyo dunia imefika pabaya sana. Haya maneno wanaosema mashekhe si kuchekesha. Dunia imefika mahala ambapo ni pabaya.